Assalamu alaikum, hi everyone, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni, tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare, na pia usahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote ninayopost. Na leo nimeweza kuwaletea aina mbili ya snacks za Ramadhani za haraka haraka na mahitaji yake yote yapo nyumbani, na natumai mtajaribu hii recipe. Na watakia Waislamu wenzangu Ramadhan Karim wa saum makbul, na wapenda kwa ajili ya Allah. Tuendeni moja kwa moja kwa mahitaji yetu. Tutahitaji viazi ambavyo vimechemshwa na chumvi. Hakikisha viazi vyako yani vimepata ladha mzuri ya chumvi. I hope mmenielewa, usiweke chumvi kidogo. Viazi tumetumia vinne. Grate viazi vyako kama ninavyo grate vyangu. Yani kama kuna kitu kwangu huwezi kukosa, pia viazi. Viazi huwezi kukosa, maanake ni huwa recipe zake ni za fasta fasta, mnakula ama mnafungua mwadhini na siku inapita. Tutahitaji breadcrumbs vijiko vitatu vikubwa. Kama hauna breadcrumbs basi unaweza kuweka unga wa ngano vijiko vitatu vikubwa, na utaweka vijiko viwili vya corn flour, vijiko viwili vikubwa. Alafu tukaweka paste. Paste tumetumia kijiko kimoja cha chai, na hiyo paste ni ile nikaitengeneza the other time. I hope mnakumbuka. Pia nikaweka na mixed herbs kiasi. Mixed herbs kama hauna unaweza kutumia oregano nusu kijiko cha chai ama kijiko kimoja cha chai, vile unavyopenda mwenyewe. Changanya kila kitu ufanye kama donge hivi. I hope mnanielewa. Na pia tutahitaji mafuta kwa kupakia mkono wakati wa kutengeneza shape zetu. Tutahitaji breadcrumbs hapo kando kama mnavyoona nimeweka. Alafu kwenye kile kibakuli changu hapo kando kuna nimeweka corn flour vijiko viwili vikubwa na nikaweka maji kiasi, nikafanya mpaka ikawa paste hivi mchanganyiko, lakini usiwe mzito, unafaa uwe mwepesi mwepesi. Kama hauna corn flour weka tu unga wa ngano. Hapa tutahitaji breadcrumbs kwa sababu ya kucoat bites zetu. I hope mnanielewa. Kwa hivyo kama hauna breadcrumbs hapo sijui utatumia nini, lakini ni muhimu sana ukafanya homemade breadcrumbs. Yani at least eh? Na kama hauna unanunua tu kwa supermarket. Inshallah ile recipe nilosema nitaileta tu wakati haujaruhusu. Kwa hivyo baada ya kutoa kwenye mchanganyiko wako wa corn flour ama wa unga, utaweka kwenye breadcrumbs zako na utacoat vizuri. Utafanya hivyo mpaka madonge yako yote yaishe. Hakikisha wakati unatengeneza duara lako unalikaza vizuri, yani linakuwa limeshikika vizuri vizuri kama unavyoona hili langu, na size zisikujalishe, tengeneza ile size ambayo unaweza.
I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated. Oh, jumping out of my skin, pull the cord. Yeah.
Na wakati umeshamaliza kutengeneza madonge yako, si lazima uyaweke kando. Weka mafuta yako kwenye moto ama kwenye karai lako, anza kuzichoma. Hakikisha mafuta yamepata vizuri, yani yasiwe moto sana na yasiwe chini sana. I hope mnanielewa. Kwa hivyo utapika bites zako mpaka zitakapopata rangi unayopenda, lakini usiziwache sana, unaweza tu kuzitoa ukiona lile kaka la juu limepata rangi. I hope mnanielewa. Kila kitu hapo kimeiva, tunataka tu rangi peke yake. Kama nilivyoambia, hii recipe ama hizi recipe ni za fasta fasta na mahitaji yani kitu kikuu kitakachotumika hapa ni viazi. Kwa hivyo siku ambayo umechoka na viazi karai unaweza kutengeneza hizi. Na pia unaweza kunifollow kwa Instagram natumia Hadija Sheban, na kwa TikTok natumia Hadija Sheban, na kwa Facebook Ummu Asma. Na viazi vyetu viko tayari crispy, mashallah, vitamu vitamu sana. Natumai mtaijaribu hii recipe na pia mtaipenda. Sasa tuendeni moja kwa moja kwa recipe yetu ya pili. Na hizi hapa mnazoziona ni noodles finger, lakini tumetumia potato, yani viazi, potato noodles finger. Hilo ndio jina sahihi. Kwa hivyo tutahitaji viazi vinne ambavyo vimevigrate, weka kitunguu kimoja na kitunguu kisha unakatakata vizuri kidogo kidogo, weka vijiko viwili vya cornflour vikubwa. Kama hauna cornflour weka unga wa ngano vijiko viwili, weka black pepper ama pilipili manga nusu kijiko cha chai, weka chumvi kwa ajili ya ladha, pia weka masala, na kama hauna masala unaweza kuweka pilipili mbichi. Mimi leo sikuwa na pilipili mbichi ndio niliweka masala. I hope mnanielewa. Changanya kila kitu mpaka yani upate donge fulani hivi, na ukishapata hilo donge ama imechanganyikana, paka mikono yako mafuta na uanze kufanya kama ninavyofanya mimi. Tengeneza shape kulingana na uwezo wako, na kama hauwezi hivyo Unaweza tu kufanya shape yoyote ile, lakini bora tu iwe finger. I hope mnanielewa. Na kama yangu ni nene, unaweza kupunguza ukafanya nyembamba kulingana na wewe. Kila mtu ana mikono yake, lakini hatuangalii sana upande wa shape. Muhimu tu iwe finger. I hope naeleweka. Tafadhali kama ni mgeni kwa hii channel, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Baada ya kufanya shape zetu, sasa tutahitaji kutengeneza ile, yani ule mchanganyiko wetu ambao tutakotia. Tutahitaji cornflour vijiko 2 vikubwa. Kama hauna cornflour unaweza kuweka unga wa ngano tu, alafu utaweka na chumvi, utaweka na masala. Kama una chili flakes unaweza pia kuweka, sio lazima uweke masala. Kitu tunaweka masala kwa sababu ya kupata yani ladha fulani vile, yani ikuwe tukikoat tuweze kupata tamu, umenielewa? Maanake si kila mtu ni fan wa Indomie. Kwa hivyo kama haupendi Indomie zikiwa ziko boiled, unaweza kujaribu hii recipe, maanake ziko fried na ziko so yummy. I hope mnanielewa. Fanya paste yako isiwe nzito sana, inafaa iwe yani kama ile ya kwanza, na isiwe maji sana, iwe unaweza kucoat. I hope mnanielewa. Chukua pati yako ya jamani, hiyo I hope mnanielewa. Chukua nini Indomie yako moja, utaivurunya vurunya vizuri kama ninavyofanya mimi hapo. Hakikisha yani unaigonga gonga mpaka zinaachiliana vizuri. Anza kucoat sasa, weka kwenye unga wako, alafu coat na kwenye Indomie zako ama chenga chenga zako. Kuwa makini wakati una coat, manake huwa yani inasumbua kama ninavyofanya hapo. Yani kwa ya kwanza na ya pili unaweza kupata shida, lakini kadri unavyoendelea hazitakusumbua. Alafu mimi zangu nilitengeneza kiasi kama 5 6 hivi, nyingine niliziweka kwenye freezer kwa sababu niliona yani snacks zitakuwa a lot. I hope nafahamika ama naeleweka. Na kama unaona hiyo Indomie yako moja uliofanya haitoshi, utaongeza na ya pili. Hakikisha unazigonga vizuri kama ipasavyo.
I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated.
Baada ya kumaliza kuzicoat, utaziweka kando kwa muda wa dakika 10. Kama una fridge unaweza kuweka kwenye fridge, kama hauna sio lazima. Anza kuzichoma kwa moto wa kiasi, usiwe mkali sana. Zigeuze geuze mpaka upate rangi unayopenda wewe mwenyewe. I hope naeleweka hapo. Na nimesema mafuta yasiwe makali sana, yawe ya kiasi, manake yakiwa makali basi haitakuwa sawa. I hope nafahamika. Sasa baada ya kuzimaliza utaziweka kando, yani utazitoa hapo, na hakikisha unatumia serviette ama karatasi chochote kile kwa ajili ya kunyonya mafuta. Na hizi ni tamu, unaweza kula na chochote, ukwaju, mwanzo kuna crunchiness hapo, yani unaweza kula na ukwaju kama vile papuri. Lakini mimi nilikula na pilipili zangu ambazo nilikuwa nimeshafanya na nikazihifadhi. Tawekea hapo chini link kwenye description box na nyinyi mtaweza kufanya. Asanteni sana kwa kuangalia hii video. Kama ni mgeni, tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare. Thank you so much for watching this video. Bye bye.